Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Wanasema kuondoka kwa imamu sio mwisho wa ibada. Siku chache zimeondoka, Simba Sports Club akicheza mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union Mangush kutoka mkoani Tanga akashinda goli 3-0. Tayari kikosi kinaendelea na mazoezi kikamilifu kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Power Dynamo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mtaa kwa mtaa niko na shabiki wa klabu ya Simba na nimekuja kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo. Kama ilivyo ada na kawaida, naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Salome Shayo nyuma ya kamera. Kabla sina kuzungumza na ndugu yangu, nataka nikupe mchongo wewe mtazamaji wa Simba Fans TV. Hisense Tanzania bana wanakupa dili ama wanakupa ofa ya 20% katika maduka yao yote hapa nchini. Nunua sasa friji, nunua sasa smart TV, nunua sasa washing machine uweze kupata punguzo la bei, lakini pia uweze kupata zawadi kem kem kutoka kwa Hisense Tanzania. Hisense Tanzania wana bidhaa zilizo na ubora wa hali ya juu. Hao ni Hisense Tanzania. Tunao wadau wengine akiwemo Oraimo Tanzania, tunao Printer Service Support, tunao pia Kabi Bricks, bila kuwasahau Medal Motors na Royalty Visa Card. Hao ndio wadau wetu wakubwa, wasiliana nao kwa huduma bora kabisa ili uweze kupata kuenjoy maisha ukiwa popote ulipo. Usahau pia tunao ABC Emporio. E bana, mambo vipi?
Poa poa, bila kuchoka yani.
Kwema kabisa. Wana Simba wanakufahamu kama nani?
Kikuji chuma au mapafu ya mbwa.
Mapafu ya mbwa. Maisha yanaendaje mzee?
Fresh kabisa.
Naona nimekuja katika maeneo yenu huku papo tulivu, pametulia. Kama unakuja huku una stress za maisha zinapotea kwa sababu maeneo yamepoa kabisa, unawaza ni namna gani na yakabili maisha.
Huku kama unavyoona, kama ulivyosema mwenyewe, utulivu upo wa kutosha huku. Ukiwa na stress huku unakuja unatulia huku, mafaili yanajirudi, unarudi kwenye harakati zako baadaye.
Mafaili yanajirudi.
Yanajirudi yenyewe
Sawa bana, nimekuja hapa lengo ni moja tu, kuja kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamo. Mchezo ule wa kwanza mlikwenda Levy Mwanawasa kule Ndola nchini Zambia, mkatoa sapoti yenu kwa hali na mali. Mlitoa shilingi zenu mfukoni mkaisapoti klabu ya Simba kutoka Dar es Salaam mpaka katika nchi ya watu, nchi ya Mheshimiwa Kenneth Kaunda. Huyu ndio tunasema ndio legend wa nchini Zambia. Kenda pale tukaondoka na sare ya goli 2-2. Tumeondoka pale tunarudi Dar es Salaam, Azam Complex Chamazi, Oktoba mosi inakwenda kuzungumza. Tuanzie kwanza na mashabiki. Upande wenu mmejiandaaje kuelekea mchezo huo, lakini pia mnanena maneno yapi kuelekea mchezo huo kama mashabiki?
bila kuchoka, bila kupoa. Kama ulivyosema, tuliondoka na vibe hapa, tukaenda nalo Ndola, tuliteka kule. Unaona kabisa harakati zilizoenda kufanyika kule.
Ndio.
Sasa we jiulize, kwao kama kwetu, je, kwetu itakuwaje? Wewe tumerudi huku, Waswahili wanakuambia ugali moto mboga moto, bakuli ya bati.
Ndio.
Ugali moto mboga moto, bakuli ya bati.
Bakuli ya bati.
Wanakuja hapa pa Dynamo. Kwa Mkapa, yani tuseme Chamazi ni sawa tuna kwa Mkapa.
Ndio.
Sisi tunapokuja kucheza na Simba Tanzania, tunaita ni machinjio ya Vingunguti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hachomoki, wao wanakuja kukamilisha ile ratiba kwamba mpira wa miguu hata ufungwe goli 9, hata ufungwe 100, lazima yani muda utimie.
Achomoki mtu. Ndio.
Kama ni mechi ya kipindi cha kwanza umepigwa nyingi, cha pili inatakiwa ukatimize ile 45. Kama ni mechi ambayo inatakiwa dakika 180, hata ufungwe 100 inatakiwa ukakamilishe 90 za ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanakuja kuheshimu sheria za FIFA na sheria za CAF ili wasije wakafungiwa, lakini wenyewe pia wanajua kabisa huku wanakuja kupata yani kitakachowakuta huku nini, kwa sababu tulivyoenda Ndola pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi kwanza, ukiachilia mbali ushabiki wa Simba, mimi ni mtu wa mpira.
Ndio.
Mimi nimeenda Ndola pale, matokeo yale ya sare ya 2-2, binafsi mimi nilishangilia sana. Tulitoka pale uwanjani Ndola mpaka hotelini Simba walipofikia.
Ndio. Walipofikia.
Yani ilikuwa ni bila kuchoka, kwa sababu ile sare mimi niliona ni mtaji sana. Unajua unapopata
Kwa nini sare ni mtaji kwa upande wa ugenini?
yani sare inaweza ikawa ni mtaji afu ikawa hasara, lakini naongelea sare ile ambayo ina magoli ile.
Ndio.
Sare ya bila bila ingekuwa ni hasara kwetu, kwa sababu wale wangekuja huku na mtaji wa kwamba sisi tungekuwa na kazi mbili, tunashambulia afu tunazuia, lakini wao wameruhusu magoli kule nyumbani kwao.
Tunajilinda. Ndio.
Kwa hiyo wao wana kazi mbili, wafukuze mwizi afu walinde mlango.
Wasiruhusu.
Wafukuze mwizi huko walinde mlango. Sisi tuna kazi moja, hatuwezi kuwadharau wale jamaa. Mpira wa miguu ni mpira wa kuheshimika sana, ni mchezo wa kikatili, lakini tunajua nini tunaenda kufanya, kwa sababu tunajua wale wanakuja kucheza.
Ndio.
Haya ni mashindano. Power ni timu kubwa, Lakini Simba ni timu kubwa zaidi. Kwa hiyo Power wao watakuja kupambana na timu kubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Simba atapambana na timu ambayo sio kubwa kama wao, lakini ni timu ambayo iko kimashindano. Kwa hiyo kitakachofanyika pale ni heshima.
Ndio.
Heshima ya Simba ni kuhakikisha kabisa tunaondoka na matokeo yawe ya vipi, lakini tunachotakiwa sisi tuingie makundi.
Ndio.
Na hesabu zetu ambazo sisi tunapiga hizi hatua za makundi, robo, yani tushazifanya sana. Tunachopiga hesabu sasa hivi ni kwamba tuingie makundi kwanza, alafu tumalize nafasi za juu ili tujue tunaenda kucheza vipi robo finali, kwa sababu target yetu ni kuanzia nusu finali kuendelea.
Ndio. Ndio.
Huku kwingine ni yale wanakuambia ni story ambayo kwamba Simba endapo labda, japo haiwezekani, endapo anatolewa na Power, ni story ya kusisimua.
Ndio.
Yani lakini Simba akimtoa Power ni story ya kawaida tu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi target yetu ni kufika huko makundi, target yetu ni kufika robo, target yetu ni kuenda kuangalia nusu finali tunaicheza vipi ili twende finali na kubeba ubingwa wa Afrika.
Ndio. Umezungumzia hapo kwamba iwe siwe lazima Power Dynamos aweze kutolewa katika dimba la Azam Complex. Tofauti ya mji wa Ndola pale katika dimba la Levy Mwanawasa, mlisema mlienda mkaiteka ile Ndola yote, mkafanya hamasa kubwa mkiongozwa na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndugu Ahmed Ali, mkafanya yenu pale mkaondoka na sare. Tofauti ya mji wa Ndola na tofauti wa mji wa Dar es Salaam, hapa kuna target gani ambayo mmeipanga kuhakikisha mazingira ya kule ni yanakuwa tofauti sana na mazingira ya Dar es Salaam kuelekea mchezo huu?
Kwanza tofauti ya kule, mashabiki wao kwanza yani sio kama sisi, yani mashabiki wao yani sisi bwana nilivyokuambia bila kuchoka, yani kwamba sio kama sisi.
Ukisema sio kama sisi unamaanisha nini?
Sisi bwana hatupoi. Kwa hiyo kama tulioleta utawala kule kwao, huku pia inasaidia.
Oh yeah.
Unajua shabiki ni mchezaji wa 12 kwenye timu zetu za mpira wa miguu duniani kote.
Ndio.
Shabiki ni mchezaji wa 12. Ndio maana kama kumbuka kuna kipindi ilitokea janga la COVID duniani kote, viwanja vikawa watu wanaingia bila mashabiki. Kuna mambo mengi yalitokea sana.
Ndio.
Lakini nikiongelea hivyo nasema kwamba Tanzania wanakuja huku. Uwanja wa Chamazi ule tunasema ni mdogo, lakini kwa mashabiki wao hata wangepewa nafasi wao waje na mashabiki, sidhani kama wangetuzidi kwenye kitu gani, kwa sababu mpaka sasa hivi ninapokuambia hapa tiketi zimenunuliwa.
Ndio.
Wanasimba wote wana furaha na timu yao, wanasimba wana ari.
Ndio.
Binafsi kama mimi hapa sasa hivi naona kama siku haziendi, kwa sababu najua jukumu langu ni timu inacheza dakika 90, lakini mimi na dakika kama 120, kwa sababu nitaanza kushangilia kabla timu haijaingia uwanjani kucheza na baada ya timu kucheza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tofauti ya Ndola na Tanzania, tofauti yake ndio hiyo kwamba sisi tuna vibe mwanzo mwisho. Kwanza mashabiki wa Simba tuna furaha sana.
Anasema tofauti ya Ndola na hapa Dar es Salaam ni kwamba kule walifanya vibe kubwa sana na hapa ni mara mbili ya kile ambacho wamekifanya. Na kukumbusha tu kuwa ABC Emporio wana ofa kubwa ama ofa kabambe inayoitwa Combo. Wanakuambia pata bathroom seti kwa bei nafuu kweli kweli. Kuna ya shilingi 699,000, alafu kuna shilingi 899,000. Fanya hivyo uweze kupata bidhaa zako bora kabisa. Hawa wanapatikana Morocco jijini Dar es Salaam, karibu sana na jengo la Vodacom. Wana matawi pia VETA Chang'ombe, Kariakoo, Posta na visiwa vya Zanzibar. Hao ndio wadau wetu ABC Emporio. Tunaendelea na mjadala wetu ule ule.
Ndio.
Tumeona posti ama chapisho la Simba Sports Club katika mtandao wa Instagram wakiandika kwamba kwa wale mashabiki ambao hawatapata nafasi ya kuingia katika dimba la Azam Complex kutokana na udogo wa uwanja husika, kuna vituo mbalimbali vimewekwa. Katika vituo vyote nilivyovitazama pale na hapa nitoe simu tuvitazame, pengine unaweza ukawa mwenyeji wa haya baadhi ya maeneo.
Ndio.
Mimi sehemu ambayo naijua nakutajia bwana, hiyo sehemu kuna vibe la kufa mtu, alafu na wewe sehemu ambayo unaifahamu utanitajia kwamba hiyo sehemu ni vibe la kufa mtu.
Sawa.
Ngoja hapa tumeshaingia katika peji rasmi ya Simba Sports Club na hapa posti yao ya mwisho wameandika Simba Fans Zone, maeneo maalumu ya kumwangalia mnyama, Sunday mosi Oktoba 2023.
Ya Simba.
Wanaanza na mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kuna Warehouse, kuna Bara Beach, kuna Tips Lounge, kuna Tips Coco, kuna Kidimbwi, kuna Grand Nolaso, Kigamboni hiyo, kuna Tabata, kuna Salasala, kuna Tabata Segerea, kuna Chanika Arena. Hayo ni kwa upande wa Dar es Salaam.
Ndio.
Mwanza kuna Malaika, kuna Bonasera, kuna Kwatunza, kuna Arusha pia The Hub, Asek Kipong, Hapa Dodoma kuna Rainbow, kuna Royal Village, Moshi kuna Hugos, kuna Moshi Pazuri, na Mbeya The Green City kuna City Pub pamoja na Mwairubi. Tuizungumzie Dar es Salaam kwa sababu mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam.
Sawa.
Kuna mkoa gani hapa unaofahamu vizuri katika Mwanza, Arusha, Dodoma, Mbeya na Moshi?
Hapo naongelea zaidi hapo upande wa Arusha.
Arusha.
Kwa sababu
Haya tuzungumzie maeneo The Hub, Essex na Kipong. Maeneo haya kwa vibe yapoje? Mashabiki wa Simba wanakwenda kupata furaha ya aina gani wakienda kutazama mpira ama mechi ya Simba dhidi ya Power Dynamos katika maeneo haya matatu?
yani hayo maeneo kwanza viongozi wamepointi sana, kwa sababu hakuna eneo linalotia huruma hapo. Hayo maeneo yote hayo ni amsha amsha hapo.
Hakuna eneo linalotia huruma. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande yaani sio kwa hayo tu wameongea ya Moshi, sijui wapi, sijui Arusha, Dar es Salaam.
Ndio.
Hiyo target hizo sehemu zote walizo target hapo. Maana hiyo posti mwisho nimeona kabisa wanasema kesho wataendelea kutoa maeneo mengine.
Maeneo mengine.
Lakini hayo maeneo hayo machache yaliyotajwa hayo ndio maeneo ambayo yani ni konki, yani hao watu wake waambii, hawaambii hawasikii.
Haya ni machache. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wamewatendea haki, kwa sababu unajua na Simba tunaipenda sana timu yetu.
Sahihi kabisa.
Naipenda timu yetu. Kama mtu unasafiria dakika 90 kutoka sehemu, dakika 90 ujue ni masaa mawili.
Ni masaa mawili.
Mtu unazisafiria, hebu fikiria huyo mtu.
Na unazasafiria kwa siku takriban 3.
Na mpaka hapo ameweka hivyo ni kutokana na udogo wa uwanja ambao mechi inaenda kuchezwa, lakini ungekuta labda ngoma iko kwa Mkapa kwenye kisahani pale Lupaso, ungekuta yani hiyo habari isingekuwepo. Lakini sasa viongozi wenyewe wameona wana Simba wanaipenda, Simba wanaipenda timu yao, wana Simba wanaipenda timu yao.
Ndio.
Sasa kwa udogo wa uwanja ule tuwatendee vipi haki watu ambao watakuwa hawajabahatika kunini kufika uwanjani? Kwa hiyo ndio maeneo hayo waliotengwa, kwamba viongozi mimi nawapongeza sana kwa ubunifu huo, wanaendelea kutujali sisi mashabiki, na hiyo inatufanya wazidi kutuvuta karibu na timu yetu.
Nikushukuru sana mzee baba.
Asante sana kaka mkubwa.
E bana, huyo ni mapafu ya mbwa, shabiki kindakindaki. Amezungumza mengi, kubwa zaidi ameshukuru uongozi wa klabu ya Simba kuwakumbuka mashabiki ambao hawatapata nafasi ya kuja katika dimba la Azam Complex. Dimba la Azam Complex linaingiza mashabiki takriban 7,000 kamilifu, na nikwambie tu kwamba ni uwanja mdogo kwa mashabiki wa Simba kuingia walau asilimia hata 5 tu, isipokuwa mpira wa miguu una kila aina ya ushereheshaji, una kila aina ya ushangiliaji. Mmepewa maeneo yenu mkavinjari, mmepewa maeneo yenu mkaenjoy huko katika baadhi ya maeneo ambayo Simba Sports Club wamechapisha kupitia Instagram. Kabla niondoke nikukumbushe bana, Royalty Visa Card ndio kadi pekee ambayo unaweza fanya manunuzi katika sehemu mbalimbali ikiwemo vituo mbalimbali vya mafuta, migahawa, na nikwambie kuna baadhi ya migahawa ukitumia kadi ya Royalty Visa unaweza ukapata punguzo la bei. Sasa nakwambia dili ni hili moja, piga namba zao, wasiliana nao, alafu uweze kupata kadi yako uweze kuenjoy maisha popote ulipo. Hii ni Simba Fans TV, Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Brazil, Salome Shayo nyuma ya kamera, na nikutakia wakati mwema. Bye bye.